أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Kuna aujuh nne ama sura nne za usomaji. Sura ya kwanza inaitwa qat'ul jamii. Maana yake nini? A'udhu billahi nitaisoma peke yake, bismillahi nitaisoma peke yake, lakini pia mwanzo wa sura pia nitausoma peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi chetu maridhawa kabisa kiitwacho Jifunze Qur'ani Yako kupitia kanuni ama hukumu za tajwidi. Jifunze Qur'ani yako kupitia hukumu ama ahkam za tajwidi. Na somo letu la leo tutajifunza ni namna gani mtu anatakiwa asome al-isti'adhatu wal-basmalatu ma'a awwali sura. Al-isti'adhatu wal-basmalatu ma'a awwali sura. Namna gani mtu anatakiwa asome a'udhu billahi, bismillahi pamoja na mwanzo wa sura. Kuna aujuh nne ama sura nne za usomaji. Sura ya kwanza inaitwa qat'ul jamii. Maana yake nini? A'udhu billahi nitaisoma peke yake, bismillahi nitaisoma peke yake, lakini pia mwanzo wa sura pia nitausoma peke yake. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ndiyo sura ya kwanza ama njia ya kwanza ya usomaji wa a'udhu billahi, bismillahi na mwanzo wa sura. Njia ya pili inaitwa qat'u al-awwali wa waslu athani bithalithi. Maana yake nini? A'udhu billahi nitaisoma peke yake, bismillahi pamoja na mwanzo wa sura nitazisoma kwa pamoja kwa kuziunganisha. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ndiyo njia ya pili. Njia ya tatu inaitwa waslu al-awwali bithani wa qat'u athalithi. Maana yake ni nini? Nitaunganisha a'udhu billahi na bismillahi kwa pamoja, kisha nitanyamaza, nitasoma mwanzo wa sura peke yake. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Njia yetu ya mwisho kabisa ambayo yaitwa waslul jamii, kuunganisha zote. A'udhu billahi nitaunganisha, bismillahi pia nitaunganisha, na mwanzo wa sura pia nitaunganisha kwa pamoja. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, sasa tuingie katika utekelezaji tukiwa pamoja na vijana. Njia ya kwanza tulisema inaitwa qat'ul jamii, kukata zote. Hem, tufungue misaafu tuangalie namna gani ya kuitekeleza njia hii ama sura hii ya kwanza. Fungua Suratul Fatiha. Njia yetu ya kwanza tulisema inaitwa qat'ul jamii, tunakata zote, a'udhu billahi peke yake, bismillahi peke yake, na mwanzo wa sura pia tutasoma peke yake. Nisikilizeni mimi afu nyinyi mtafuatia jinsi ninavyosoma ama mtafuatilizia ninavyosoma. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Hiyo ndiyo njia ya kwanza inayoitwa waslul jamii, qat'ul jamii, kukata zote. A'udhu billahi nitaisoma peke yake, bismillahi peke yake, na mwanzo wa sura pia nitasoma peke yake. Hem, tujaribuni kwa pamoja njia hiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Naam, safi kabisa. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili inaitwa waslu al-awwali wa qat'u ath-thani bithalithi. Qat'u al-awwali inaitwa qat'u al-awwali wa waslu ath-thani bithalithi. A'udhu billahi nitaisoma peke yake, bismillahi na mwanzo wa sura pia taziunganisha zote kwa pamoja. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, tuijaribu njia hii kwa pamoja. Nisikilizeni ninavyosoma, nyinyi mtafuatisha. Twende. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Safi kabisa. Hii ni njia ya pili ambayo a'udhu billahi nimesoma peke yake, bismillahi na mwanzo wa sura pia nimeziunganisha kwa pamoja. Njia ya tatu inaitwa waslu al-awwali bithani wa qat'u athalithi. Taunganisha a'udhu billahi na bismillahi kwa pamoja, kisha mwanzo wa sura nitasoma peke yake. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Twendeni kwa pamoja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Safi kabisa. Hiyo ndiyo njia yetu ya tatu. Ama njia ya nne na ya mwisho inaitwa waslul jamii, kuunganisha zote, a'udhu billahi, bismillahi pamoja na mwanzo wa sura. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Twendeni kwa pamoja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Safi kabisa. Hizi ndiyo njia nne ama aujuh nne ambazo zitatakiwa kwa msomaji wa Qur'ani aweze kuzitumia, na njia zote ni sahihi kabisa. Yajuzu kutumia mojawapo ambayo utaweza kuitumia ama itakufaa kwa wakati huo wa usomaji wa Qur'ani. Nikualike tena, karibu jifunze Qur'ani yako kupitia kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani Yako. Pia jifunze usomaji wako wa Qur'ani na tajwidi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.